Sema tupe ruhusa tuende jangwani tukamwabudu Mungu mwendo wa siku 3. Na kweli Musa akawaongoza wana wa Israeli mpaka wapi? Jangwani. Akafia pale. Kwa sababu sheria ya Mungu ni kwamba huwezi kuwapeleka watu in the place you have never been, you can never lead the people. If God wants you to lead the people somewhere, then he is going to get you somewhere, then you have the power to get the people there. Lakini vinginevyo huwezi. Ni sheria ya Mungu. Na hapa Mungu alipoamua sasa waende kwenye nchi ya ahadi, alitaka apate mtu aliyewahi kufika kwenye nchi ya ahadi ndiye awaongoze watu. Ndiyo maana Musa akatuma wapelelezi wangapi? 12. Wakaenda wakapewa crews of investigations. Nendeni mkaangalie watu walivyo, matunda yalivyo, nchi ilivyo, jipeni moyo yamkini mkayalete matunda ya nchi. Wakaenda watu 12, wakarudi wale 10 wakafeli, wakaleta taarifa ikayeyusha mioyo ya watu. Lakini Joshua na Kalebu wakaleta taarifa ya kutia moyo. Kwa hiyo Musa alipotaka kufa akamwambia Joshua, jipe moyo, maana wewe ndiye utakayewapeleka watu hawa katika nchi ambayo Mungu aliwapia. Kwa nini Joshua? Kwa sababu Joshua amewahi kwenda kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo Joshua akawapeleka mpaka kwenye nchi ya ahadi kwa sababu amewahi kuwa kwenye nchi ya ahadi. Unaelewa? Kuna vitu vingine ni mafundisho na kuna vingine ni sheria. The Bible is the Torah. Torah maana yake ni sheria ya Kiyahudi. Vile vitabu vitano ni sheria ya Mungu. Kwa hiyo unaona, na ndio maana Yesu ni njia ya kwenda mbinguni. Kwa nini? Amewahi kuwa mbinguni, akaja hapa. Kwa hiyo anaweza kutupeleka kule ambako amewahi kuwa. Namna nyingi, mimi nakwambia kweli, namna nyingi tulivyofundishwa Mungu anazungumza ni uongo. Watu wengi wanasema tu nikasikia Mungu aniambia mwanangu, mwanangu. No. God does not talk that way. Mungu amejiungamanisha na utu wa mtu. Christmas is a celebration between the overlapping of divinity and humanity. Utu na wanadamu na uungu vimeshikana pamoja vikawa mtu akaitwa Yesu. Umenielewa eh? Kwa sababu Yesu si ni binadamu 100% na Yesu ni Mungu 100%. Ndani ni Mungu, nje ni binadamu. Kwa hiyo Christmas ni tunasherekea uungu na wanadamu vimeshibana, alafu akawa mtu anatembea. And that is what you are. Kama hujui tu kwa taarifa yako ndivyo ulivyo hivyo wewe. So kuna wakati mwingine mawazo yanakujia, lakini ndio sauti ya Mungu. Lakini wewe hujawahi kuona unasema kwamba yani anapita mtu anasema ah, nilikuwa namwaza sasa hivi. Yani nilikuwa sio ulikuwa unawaza, hujajua tu dimension nyingine ya kumfahamu Mungu. So mimi nikaamka nikaenda kwenye daladala.